Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa?
Baada ya komenti kuwa ni nyingi kwelikweli mtandaoni zikimlenga ama zikimhusu Konki Master kulingana na zile kauli zake ambazo amekuwa akizitoa, na imani juzi mliona Yanga walivyompandisha ama walivyompa shavu la kupanda pale kwenye stage, au sio bwana? Mwamba alianza vizuri, akaisifia jezi ya Yanga, akaisifia timu ya Yanga pia na mashabiki na viongozi wa Yanga, wanachama nini na nini, lakini baadaye akazungumza kwamba kuelekea kwenye mtanange kati ya Simba na Yanga pale Zanzibar, na imani kabisa Yanga watawapiga. Malizia kabisa hapo alichozungumza Konki Master, Yanga watafanyaje?
Tukikutana nao msimu huu tunawapiga miti, tunawapiga miti.
Watawapiga Simba, au sio bwana? Zile kauli zimekuwa sio nzuri na imani wengi imeona na mmemkosoa Konki Master, japo Mwamba anasema kwamba watch your back, au sio bwana? Bwana, na imani umeona kauli za Konki Master ambazo muda mwingi amekuwa akizungumza.
Nimeona, nimezisikia vizuri, au sio bana, na namfuatilia Mambas, you better watch, au sio bana?
You better watch.
Sema la jamaa, mimi nampenda kweli, rafiki yangu anachangamsha game la mjini hapa, anachachua chachua mtandao. Unajua hapa katikati hapa content sasa hivi hamna, yaani kufungwa maana yake nini, si ndio bana? Si nyavu inatikisika, mpira unaingia nyavuni, wauni wanasema au wahenga wanasema mpira unaingia nyavuni, anayo tusi, si ndio? Mpira umeingia nyavuni pale, mtangazaji anaongea kabisa, anatokana mpira umeingia nyavuni au mpira umeingia kwenye tundu, au mpenja anakuambia Simba anagongwa hapa,
Anagongwa tano,
Simba anagongwa hapa, Simba anagongwa msumari. Wewe naye ametukana eh? Mpenja anavyosema Simba anagongwa msumari hapa, chuma kimeingia hapa kunyavu, Simba kimeingia kwenyewe, Simba nini nini nini, chuma kimeingia kwenye shimo, chuma kimeingia chumbani kwake, Simba anagongwa hapa.
chuma kimeingia hicho,
Kwa hiyo Mpenja naye anatukana. Ndio maana mashabiki wa Yanga walikuwa naye pamoja DUDUBAYA. Kwani Yanga wao wajinga kumleta DUDUBAYA pale? You better watch your back.
Kuna moja
Jana hivyo unatembelea peji ya DUDUBAYA. Mimi kila siku lazima nikiamka nitembee, kwa sababu nikitaka kutabasamu asubuhi kama nimekasirika, naenda kwenye peji ya DUDUBAYA. Kuna vitu pale DUDUBAYA anapost. Jana kuna kitu amepost. Kumbe bana DUDUBAYA bana, ile siku anaenda kupiga show Yanga Day pale. Sasa bana, kuna mtu amemwonea wivu. Sawa bana. Amesema sijui show yake ilikuwa mbovu. Sio bana, sijui mchafu, sijui apendezi, sijui ana mvuto, sijui nini. Wa! Hey. Nenda kwenye peji yake bana. Kampa matusi yule mwamba. Sawa bana. Kamwambia hivi, mimi toka na 2006. Si ndio bana?
Hajawahi kupigwa miti.
Hajawahi kupigwa miti. Comment sasa. Kwa hiyo baada ya hapo ulikuwa unapigwa. Unamwona DUDUBAYA alivyokuwa mjanja? Anatembea na content, anatembea na akili za watu. Alijua kabisa hapa toka na 2006 anavyoanza game hajawahi kupigwa miti. Sasa kwenye comment pale, angalia comment zilivyokuwa nyingi kuliko viewers. Kwa hiyo baada ya hapo hujashikwa shikwa tena. Baada ya hapo hujavuliwa tena nguo. Lakini kwa sababu gani? You better watch kaongea mwenyewe, sio bana?
Tangu 2006.
Toka 2006 bana, hajawahi kupigwa miti. Sasa sijaelewa wakati anaongea vile na 2006 ilikuwaje? Sitaki kufahamu.
Niliona pale kama amejichanganya hivi, sio kashapiga keupe.
Ah ah,
Tatizo keupe.
Sasa yeye keupe anakuambia msikisingizie. Anakuambia keupe msikisingizie. Anaongea kwa akili ya, lakini anavyoongea DUDUBAYA sura tayari imeshavuja jasho. Umeelewa sijui? Keupe kimeshamfanyia kazi.
Kasha boost. Niko bahari bichi hapa, niko baharini hapa.
DUDUBAYA anamwambia yule mwamba, au sio bana? Kwamba wewe siku nikikutana na wewe nakupiga kichwa na nitakupiga miti. Mamba DUDUBAYA, you better watch you, yule mamba mimi namuelewa. Kwa hiyo DUDUBAYA mimi nampenda, namkubali kwa swaga zake ambazo sasa, kwa sababu sasa hivi unajua bana, habari ya mjini sio Diamond, habari ya mjini sio mtu yoyote. Habari ya mjini DUDUBAYA unajua. Na kumzima DUDUBAYA uwezi. Ndio magari yametende tende hapa na ukimwi ukimwi. Ah ah, wewe tuache kidogo. Huu ni muda wa Bella Watch back. Sio bana. Konki Master, oil chafu, mwamba hizo.
Sema jamaa anazeeka vibaya na kauli zake.
Ah ah, no. DUDUBAYA anazeeka vibaya. DUDUBAYA anazeeka sasa DUDUBAYA toka anaanza muziki mwenyewe anakuambia na 2006 na 2005 mpaka sasa hivi ana trend. Anaimba muziki sasa hivi DUDUBAYA, lakini ana trend.
Na ujinga ujinga wake huu watu wanamtumia kwenye content zao. Na ndio maana Mwanza ameua. Nyimbo moja tu Mwanza kaua yeye. Wameimba wote, lakini Dubai mimba na kupenda mpenzi kamaliza biashara afu kashuka stage.
Lakini unavyoona kwa namna anavyoenda kwenye haya matukio anayoyafanya, unahisi kuna tajiri yoyote atakuja kumpa shavu Konki Master kwa namna anavyokwenda mwendo huu?
Mashavu anapata sasa, mashavu asipate vipi? Mbona Yanga Day wamempa shavu?
Nazungumza kwenye hii iliyotokea kwenye hii hapa ya Yanga sasa. Yaani
Yanga vipi? Kwani yani Yanga Day kwa sababu ya miti? Dudu Baya anaongea ukweli, kwani watu wapigwe miti?
Nazungumza kwamba kwa mwendo huu Unahisi Konki Master atapata madili?
Atapata show. Lazima apate madili kwa sababu sasa hivi habari ya mjini Konki Master. Eneo ukitaka sherehe yako iende sawa, mchukue Dudu Baya.
Na hizi kauli zake watamuita sehemu yoyote?
Kwa nini wasimuite? Watu wanapenda kauli hizo hizo ili sherehe ziende sawa.
Unahisi kuna mtu anahitaji kuna mtu anahitaji kuharibiwa brand yake?
Kwani kipindi hiko Kwani Dudu Baya anaharibu brand? Dudu Baya ameharibu brand ya nani? Dudu Baya ameharibu brand ya Yanga? Dudu Baya ameharibu brand ya miaka 30 ya Bongo Flava?
Kauli zake hizi.
Kauli gani? Dudu Baya anakaa nyumba ya Mwamposa Beach, wapi Bahari Beach? Sawa bana. Kwani Mwamposa yule si mtu wa dini yule? Dudu Baya mjui kwamba Dudu Baya chizi au taila. Mbona iko nayo? Blaza, sikiliza nikwambie kitu. Kwenye haya maisha, sio bana? Kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. Sawa? Kuna mwingine mtandaoni kazi yake ni kutukana watu tu. Live. Sawa?
Kuna lolote wewe.
Anakula. Mr Pimbi anamuua Diamond, no, anamuua sasa hivi Harmonize, anamuua Rayvanny. Apate shavu kwa Diamond, Ali Msosi, apate bahasha. Kwa hiyo kila mmoja amechagua maisha yake. Sawa? Sisi wengine tupo huku. Sawa bana, tupate tusipate, sio bana, maisha yanaendelea. Ustaz Juma yuko huku. Akubanga naye hapa katikati amejichanganya, yuko upande wa pili. Sijui yuko wapi, atajua yeye. Chasoma sijui. Kwa hiyo kila mmoja anakula chakula kwa urefu wa kamba yake. Dudu Baya na huo huo ujinga wake nyinyi ambao mnauona, si ndio bana? Watu wanampa mashows. Hebu jiulize, kuna tamasha kubwa kwenye hii ya East Africa kama Yanga Day inafuatiliwa dunia mzima. You better watch your back, yuko stage. Anakupigia na kupenda mpenzi, nimependa chapa. Alafu sasa Dudu Baya nilichomkubali kwanza akanipiga pamba zikali sana kama ile Mwanza. Mwanza kalipuka, Yanga Day kalipuka. Na walisema wamemuwai. Na sasa hivi wanamuwai muwai. Unajua Dudu Baya ukishamuwai tu show yako anaua. Mwambie bana, kula keupe kidogo basi. Ukishamaliza kupiga show nenda kalewe ndio maliza mambo yako. Kwa hiyo Yanga Day walimuwai hadi miaka 30 walimuwai. Kwa hiyo Dudu Baya ukimuwai tu fresh, kwa sababu Dudu Baya sasa hivi haingi studio. Hana nyimbo sasa hivi. Lakini Dudu Baya sasa hivi nyimbo zake za zamani ndo zinauza sasa hivi. Anapata soko sasa hivi. Sawa bana, ana t-shirt zake Mambas. Kila akileta zinaisha. Kila akileta zinaisha. You better watch sasa hivi amekuja nayo zinaisha. Sawa bana, content zote zile anapiga hela. Shows anapiga hela. Yanga Day unajua amempa bei gani? Au nikutolee siri? Eh? Sasa Dudu Baya Yanga Day wamempa milioni 14. Shika iblaza. Wewe ndo msanii pendwa. Nyinyi ndo malegend kwenye nchi. Hatuwezi kuwaacha. Shika hii, twende kaburudishe kwa watu wanakuhitaji. Mashabiki wa Yanga hawajafurahi. Ikiwemo mimi nimefurahi, nimeenjoy. Kiwepo cha Dudu Baya kwa sababu wasanii wote waliopiga show pale, aliyeua, aliyetoka na content zake ni Dudu Baya. Wewe unamwambiaje Dudu Baya taila? Unamwambiaje Dudu Baya ana akili? Dudu Baya anapiga hela sasa hivi. Dudu Baya anashikishiwa sasa hivi. Dudu Baya simu zinaita muda wote. Anakata yeye tu. Show zingine za milioni 5 sita anazikata yeye tu. Utamwambia nini? Anaingiza pesa sasa hivi kila baada ya sekunde, kila baada ya mwezi anaingiza hela. Simu zinaita muda wote. Dubai kuna 200,000 hapo, mingi Dubai milioni, Dubai hivi, oh, Dubai fresh, Dubai hivi, Dubai hivi. Haya, unafikiri show miaka 30 ile pale ile. Ile store imetoka Dar wanaenda Mwanza. Wakimaliza Mwanza wataenda mikoa yote ya kaskazini. Wakitoka hapo wanaenda kusini. Dudu Baya yupo mpaka wanamaliza. Kwani wafanye madii chizi kumchukua Dudu Baya?
Unaambia kwamba Kizimkazi wamemtema Konki Master.
Wapi?
Kizimkazi.
Tatizo. Na Dudu Baya simu iliita. Labda nikwambie hivyo. Simu iliita kabisa, ngee, Mwana FA ikampigia simu, ngee, bana vipi Bella Watch baki? Unatimba kule. Kwani Mwana FA sana mpost? Amepiga show na mpost. You better watch you back. Dudu Baya's members. Mwana FA naibu waziri anampost. We nani? Kwa hiyo naibu waziri alimcheki Dudu Baya. Mambers vipi? Anambia a kule mambo ya keupe mieusho. Wewe kule waache wengine waende.
Lakini
Wewe nibakisha hapa hapa. Wengine wote watajataja pale swala hivyo wale vitu. Wako mtaani huko sasa hivi wamenyanyuliwa wamepewa Kizimkazi.
Lakini unapoona
Na watendi wa nini? Na Dudu Baya angekuwepo Kizimkazi, ndio Kizimkazi yote ilikuwa Dudu Baya.
Lakini unapoona msanii anapiga sana keupe, anapiga sana keupe nini na nini, tungi tungi nini, ndo anaharibika kimuziki ama ndo muziki uko pale pale?
Kwanza labda nikwambie kitu, hamna msanii asiyekunywa pombe.
Wote wanapiga keupe.
Huwezi kupanda stejini bila keupe. Mizuka. Unataka mizuka, upagawishe nani mashabiki. Rick Ross alikuwa anahojiwa, nakumbuka miaka 4 nyuma. Sawa bana.
Akamwambia kwa nini wewe ukiingia stejini unakuwa tayari umeshakula vitu vyako na kila kitu na kila kitu. Sawa bana. Akamwambia mimi hapa, mimi kama mimi, sawa bana, bila kula kijiti, sawa bana, sipandi stejini.
Rick Rose.
Bila kula nini berela sijui pombe zake zile hawezi kupanda, kwa sababu kumbuka kabisa kwamba pale kuna mashabiki wengi. Ukiangalia hivi, ukiangalia hivi, unajua sisi tuna aibu binadamu. Sawa. Sasa ukitaka upate mzuka, sio bana, lazima upige keupe kidogo, wengine wanapiga mti kidogo, au sio bana, wanapanda stejini, wanapiga show. Yaani hiyo iko wazi.
Mwisho wa siku
Mwisho wa siku sana okota anachukua hela anaondoka. Lakini sio pombe hizo ambazo wewe unazozifahamu. Sawa bana. Mtu anapata steam na kwenda kupiga show. Sawa. Mtu anapata yani mwaka juzi hapa nani si nilikwambia Burna Boy alitakiwa aende nchi ya Kiarabu akapiga show. Atapewa bilioni 12. Ila siende na nini? Na kijiti. Aliwaambia nini? Kama bila kijiti siwezi kuja. Akailisha show.
Burna Boy mwenyewe.
Burna Boy the Giant. Bilioni 12. Waarabu waliwaambia usije na kijiti. Yaani wiki mzima asile kijiti. Wanamwambia Burna Boy kweli. Wakati Burna Boy akienda France huko analaza watu. Akienda Marekani analaza watu. Akienda nchi yote uwanja wote wa mpira anajaza watu na kijiti chake vile vile. Yaani sometimes kijiti anakipiga stage pale pale.
Ana boost.
Chwa chwa huku nyuma huku wanasema nini backstage. Anakula kitu, anakula kitu, anakula kitu, anakula kitu, anatikisa kichwa akiona hapa sasa hivi chaji imepanda. Ya ya ya, ile sauti iwezi kupanda bila vibe. Hata mimi mwenyewe ningekuwa msanii hapa, lazima nipige kijiti, nipige kidogo na keupe kidogo, maisha kwa sababu keupe maana yake ni pombe nyeupe.
Kama maji.
Kama vile konyagi au sio bana, Kevanti. Yaani pombe yote Grants au sio bana, nyeupe ndo keupe. Wauni wenyewe wanasema keupe kingine, visungula nacho keupe vile vile, si nyeupe? Sasa DUDUBAYA anapiga keupe ile konyagi huyu mkubwa yule wa 17,000. Sasa akipiga yule kabla hajafika nusu mumuai. Akimaliza tu anaingia kwenye simu yake. Anaanza kutukana.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.